Hapa ni damu sana, Your Excellency, kwako. Mimi tu kama area MP nitasema hivi. Baada ya kusema karibu nyumbani, mimi nataka nikwambie yale tulisema Oktoba pale Nairobi. Na nimeambia Wapokot ya kwamba 2027 na kuendelea mbele, West Pokot ni UDA. UDA West Pokot. Nimeambia hii watu yote, Your Excellency, wacha niseme wewe ukiwa hapa. Ndio hii watu wote wasikie. Sababu hii ndio mambo ya nyumbani. Tulikutana kwako Oktoba. Tukakwambia, na mimi nataka niseme kila mtu ajipange. Tukakwambia mimi naona 27, mimi nikipiga ile viatu yangu ile ya mzee ile nipiga hivi. Mimi naona election West Pokot itaishia nomination ya UDA. Kwisha. Mwenye atashika certificate ya UDA namna hiyo, Excellency, anaenda bunge ama anaenda governor direct in the morning. That is how it is in the mood of West Pokot. Achame kanya Pokot. Le nyoni? Na tangu siku ile nimefanya kazi mingi, nimeingiza watu wengi sana katika UDA. It's true. Ile kitu tu bado mimi naongojea, Your Excellency, ni sakramenti ile ulisema siku ile kwa State House. Unajua mtu akibackslide kidogo alafu arudi atubu, anapatiwa sakramenti. Mimi bado naongojea sakramenti, sijaona mahali iko, nimetaibu hivi. Lakini uliambia Ichung'wah, mimi natafuta Ichung'wah next week. So Your Excellency, nikisema kwanza, na wewe ulituambia sisi tupange West Pokot, wewe upange Kenya. It is true. And in election coming, sisi tutapanga West Pokot, Your Excellency. Wewe panga Kenya hii. Wewe umepambana sana. We want to give you more freedom in West Pokot and home, ndio upange Kenya hii. Nobody will disturb you in this county of West Pokot and in Rift Valley. Sasa kila mtu ajipange. So nikimalizia, Your Excellency, hii Wapokot ya Pokot South waliniambia nikwambie maneno machache. Sasa tuko nyumbani na ile mtu alikuwa na shetani apotee. Amepotea leo. Sasa waliniambia, Your Excellency, to tell you the following things. Number one, iko watu ya Endo wako hapa. Endo Ward, hiyo ni Sok. Iko watu ya Sok. Iko watu ya Chepareria Ward na Batei Ward hapa na Saker. Five wards. Wanatumia Ortum kwa hospitali, kwa shule, shule zote ziko Ortum. Lakini Your Excellency, hawana madaraja. Mimi naomba wewe, nilikuwa nimemwambia Mheshimiwa Murkomen, saidia sisi daraja mbili, moja Ortum na moja mtoni ya Iyon. Na mambo inakwisha, Your Excellency. Finish. As local engineer, mimi naona ni 50 million moja, 50 million moja ni 100 million. Your Excellency, ukisema leo, hii watu wa Pokot watafurahi ile hawajawahi kuona tangu Mungu aumbe dunia hii. Number 2, Mheshimiwa Murkomen amesema ile ya kujenga dual carriage. Hapa kwangu Chepareria hapo ukienda Kamatira, it's very hilly. Na Mungu alifanya mpango mzuri, ukashuka Kapenguria ndio ukuje uangalie barabara. It's very hilly, Your Excellency. Usaidia Mheshimiwa Murkomen ajenge hiyo dual carriage, lakini immediately ile utasaidia sisi ni kujenga a climbing line kuanzia hapa Sebit mpaka Makutano. Hata kama hakuna lami, tuweke ile climbing line, ndio hii malori yetu ya kusaidia sisi iende ikipitia pitia hiyo njia, ndio hii watu wafanye biashara. Your Excellency, saidia sisi hiyo. Number 3, future, mimi naona West Pokot is going to be mining. Mimi naomba Your Excellency, leta hii Rawal anasema, leta hii railway. Wewe vunja historia. Jenga railway from Kitale to Ortum hapa. Karibu kilomita 100, if I might estimate. Kwa sababu hii factory haiendi mahali, hii factory itakaa hapa milele. Your Excellency, mimi naomba hiyo sana. Ya karibu ya mwisho, hospitali ya Ortum ni Mission Hospital. Na imetreat watu yote hii ya Pokot South na West Pokot mpaka Southern Sudan. Ortum Mission Hospital imesaidia wamama wenye wanazaa namna hiyo, namna hiyo. Lakini Mungu sijui ilifanya namna gani. Wazungu wamepotea. Ile donors ya zamani wameenda, sijui wameenda wapi. Hospitali, Mheshimiwa Your Excellency, karibu na kufa. Mimi naomba nikitumia mkono yangu ya kulia, wewe kuwa mzungu ya hiyo hospitali, Your Excellency. Chukua hiyo hospitali na usaidie hiyo Mission Hospital. Saidia, Your Excellency. We have only two good hospitals. Ile ya serikali ya Mheshimiwa Kachapin iko pale Kapenguria. Lakini ile Wapokot mpaka Sudan, mpaka Baringo, Tiaty wanajua. No, wanajua, Your Excellency, I don't want to explain more that. But what has happened, kwa sababu ya wazungu sijui wameenda wapi, hakuna mtu anasaidia hiyo hospitali. Your Excellency, if you take over that one, hata Mungu atasaidia wewe na utaishi. Na mimi nafikiri hiyo sio mwaka 25. Wacha tubadilishe katiba. Wacha tubadilishe katiba. Kwani iko nini? Bwana asifiwe. Ya mwisho, Your Excellency, iko shida yetu hapa, na mimi na Mheshimiwa Moroto tumefanya petition to the Minister for Lands.
Iko shida, Your Excellency, hapa